Ya, hii ni project muhimu sana kwa watu wote ambao mnafuatilia posti zangu. Kwa hiyo kama unaweza au nakushauri download, isikize hadi mwisho. So kuna project ambayo inaendelea sasa hivi Europe, kuna kitu kinaitwa One World Religion, na hiyo dini moja dunia, na hiyo dini itakuwa inaitwa Chrislam. Umeona eh? The One World Religion. Kuna mpango wa kutengeneza dini moja dunia nzima, na hii dini itabidi ifuatwe na watu wote, inaitwa Chrislam. So hii dini tayari makubaliano yameshafanyika na wameshaandaa CD au document ambayo mtu kama unataka kujua unaweza ukainunua Amazon, kama unaona hapo dola 12. Umeona eh? Na makao makuu yake yatakuwa Ujerumani na wamesha kuzindua. Umeona, wamezindua muda mrefu na zaidi ya miaka 10 project. Kama unavyoona hapa, huyu ni imamu, huyu ni rabai, mwalimu wa Kiyahudi, huyu ni father au tuseme ni wale mapadri. Umeona eh? So nini ambacho kinachofanyika? Kinachofanyika makao makuu ndo kama unavyoyaona hapa, kutakuwa kuna kanisa, sinagogi pamoja na msikiti. Umeona, na imezinduliwa 2022. Kwa utaratibu wa haya makao makuu, hao ndo watakaopanga dunia nzima waabudu nini na kwa utaratibu gani. Umeona eh? Project ndo kama unavyoiona hivi, jengo limeshajengwa ndo kama unavyoliona lipo kwenye process ya kumaliziwa. Ukumbuke makao makuu yatakuwa ni Ujerumani eh? Ya, ndo kama unavyoona project inaendelea hiyo, wanajenga headquarter hiyo. Umeona eh? Sasa kwa sababu haijakamilika, ngoja nikuonyeshe 3D itakavyokuwa. Kwa hiyo likikamilika jengo zima gharama yake ni hiyo hapo, euro milioni 43. Makao makuu ni hayo hapo. Sasa likikamilika litakuwa hivi kama unavyoliona. Kwa hiyo moja ni sinagogi, moja ni kanisa na nyingine itakuwa msikiti hapa. Umeona eh? So guys, hii ni kitu serious, usije kuona kama labda mimi naleta story hapa. Umeona, ndo kama hivi project nzima ndo iko hivi, na lengo ni kwamba watu wote wasali sehemu moja kama unavyoona hiyo project, na kama una uwezo nunua hiyo CD Amazon ya wameelekeza kila kitu hapo. So kwa nchi za Kiarabu tayari limeshajengwa Qatar. Umeona, sio kwamba linajengwa, limeshajengwa Qatar. Qatar tayari wameshajenga, wanaita ni watu wote wanaoshare imani ya Ibrahim. Umeona, makao makuu iko Abu Dhabi hapo na lilifunguliwa hapo Februari 22. Umeona eh? So fuatilia hiyo story. Yeah, hata Trump alivyoenda Qatar alienda kutembelea ile eneo na sasa hivi wameshaanza kulitumia, itakayotumika kama Chrislam. Dini itakuwa inaitwa Chrislam. Yeah. Okay. Sasa nimekuletea story yote kwa sababu huyu jamaa alikuwa anaabudu katika kanisa la shetani. Kwa hiyo sasa hivi ni Mkristo, ameelezea hiyo project kwamba inatakiwa mpaka 2027 hii project hiyo imeshakamilika. So unaweza ukasikiliza kidogo hapo.
A target for 2027 about what's going to be known as a one world religion that will be the acceptable and the only religion around the world that will be legal, and it's not going to be Christianity.
Ya, jamaa anajaribu kusema kwenye interview kabisa itatambulika hiyo ndo dini pekee inayojulikana duniani na haitakuwa Ukristo.
Wow.
Ya, jamaa anashangaa hapo.
And you're saying that the UN is behind this and the Satanic Church is behind this, and they are bringing 20 leaders from every religion together to convene and to say, we're coming together, but
Yeah, so umeona project nzima ni kwanza iko chini ya UN, UN Umoja wa Mataifa, na chachi la shetani, kanisa la shetani, kama mnavyojua kuna kanisa la shetani pia liko katika hii project, na watakusanya viongozi wote wa kidini duniani na kuwaweka pamoja na kuwapa hii project.
Christianity will not be a part of it because those 20 leaders that come
Umeona?
No, no.
together will not agree on the
They will, Christians will be part of the summit.
Viongozi 20 lakini
Every religion in the world.
Wakristo watakuwepo. Ngoja tu, kwa sababu nimeshaangalia, ngoja nikutafsirie. Ya, Wakristo watakuwepo, lakini kwa sababu inaonekana kwa Wakristo itakuwa ni ngumu kujoin hapa, hawatashirikisha, lakini mimi naamini kuna ambao watakaoshiriki, labda sana sana naamini ni kama Catholic hivi.
are not
Umeona? Sasa hizi zinaongelewa sana, lakini kwa upande wa Kristo wanasema kwenye vitabu ikishafika level hiyo, jua kwamba ni kuna kitu kinaitwa unyakuzi, rapture. Umeona, ni nyakati za mwisho, kwa sababu kama utagoma kujiunga kwenye hii religion, ina maana maisha yako yatakuwa ni ya tabu. Ndio ile huwezi kununua kitu wala huwezi kufanya kitu, kwa sababu utakuwa hauna ile au hujajiunga katika huo mfumo. Yeah, ngoja tumsikilize huyu, anaitwa Pastor Chris Oyakhilome, ni Mnigeria. Kwa hiyo unaweza ukamfuatilia, anafundisha sana hizi masuala ya rapture na unyakuo.
You don't want to be here. I'm telling you. You don't want to be here. You don't want to be here after the rapture of the church. You don't want to be here.
Ya, kama anavyosema ni yani, baada ya unyakuzi Hautakiwi kuwepo hapa, hali itakuwa ni ngumu.
Jesus said, There will be such tribulation, such as never was from the beginning of time to that period.
Yeah, so yeah, so na yeah, na hicho anachokizungumzia hapa huyu pastor ni kwamba baada ya hii one world religion, kumbuka dunia itakuwa ina share kila kitu, na kama utakataa kutakuwa na tuseme maisha magumu, tribulation, hali ya ukiwa, na itakuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye utashindwa kukubaliana na hawa jamaa, na hii inafahamika.
You think he doesn't know what he's talking about?
Tumsikize na Mwakasege kidogo.
Tamsikia asubuhi akisema, ndugu wananchi, mimi sijui Yesu atakuja lini, lakini ni vizuri nikwambia haya mambo. Tumepata janga katika nchi kama vile majanga yalivyowapata nchi zingine. Kuna watu na ndugu zetu na rafiki zetu wamepotea na hatujui wamekwenda wapi.
Yeah, sasa utafuatilia ni ya Mwakasege amefundisha.
Nataka kuhakikishia kwamba serikali yetu
Kwa hiyo pointi ya msingi hapo nachotaka kuwashirikisha, usikubaliane na mimi au usibishane na mimi, nenda kasome hii project. Hii project ni real, na kama ikitimia kwa yoyote au nchi yoyote au taifa lolote ambalo watakayopingana na hii project, basi maisha yao yatakuwa magumu, aidha ni kifo au kuna baadhi ya misaada watakosa. Umeona? Na kama unavyojua, kama Umoja wa Mataifa ndio uko chini ya hivi vitu, kusaini mikataba ni simple sana kwa viongozi wetu. Hata mwanzoni wataitengeneza kama ni kitu kizuri kwa ajili ya umoja, lakini baadaye kitakuwa sio kitu kizuri. Umeona? Na mimi labda kwa sababu nimeona kama Katari tayari wameshafanya, unaweza kuona kabisa kwamba wengine wanaweza kujumuika tu vizuri, Katoliki au na baadhi ya makanisa mengine makubwa, ni rahisi kuingia kwenye huo mtego. Sasa wale mtakao kataa, wewe unafikiri nini kitakachotokea? Umeona? Na ukiangalia kwa mfano mfumo wa vitu unavyoenda, naweza kuambia mimi kabisa 100% Saudi Arabia watakubali, Qatar watakubali, Bahrain watakubali. Nchi ambazo zinaweza zikakataa labda ni Iran hizi, Yemen, na kwa sababu ni wana misimamo mikali. Lakini kwa Kristo unaweza kuona kwa mfano makanisa kama Anglikana, Katoliki na baadhi ya mengine yale ya zamani yanaweza kajoin huu mfumo. Umeona? Wayahudi wao kujoin ni lazima, kwa sababu Wayahudi hawajali dini ya mtu. Wewe amini unachoamini, wao kwao sio shida, ni mradi tu waingilie. Kwa hiyo Wayahudi ni simple sana kuingia kwenye huu mfumo. Umeona? Ikishafika kwenye mfumo lazima lile hekalu la tatu litajengwa, na of course likishajengwa, kwa wale ambao wanaamini ndio kwamba ndio muda wa mpinga Kristo sasa kujionyesha sasa dhahiri, na kila kitu ndio kitakachobadilika hapo. So usiniamini mimi, fanya research, angalia document nilizokupa na upitie, na kama ni Mkristo kuwa serious zaidi. Yeah.